Asubuhi nyingine njema tunajipata kuwa tuko hai, si ati ni kwa uwezo wetu, ni ile neema tu Mungu bado ako nayo kwa sisi. Basi asubuhi ya leo sikuwa nimejua kwamba nitapata hii nafasi, but kuna sababu ama kuna reason venye wazungu wanasema kwa nini leo nimeambiwa unaweza simama na kuongea na watu wa Mungu. Haleluya kanisa. Basi wakati huu bila kupoteza wakati, kwa heshima mbingu tuinamishe vichwa vyetu tupate ombi. Taomba. Our Father, in the name of the Lord Jesus Christ, you are the King of Kings, the Lord of Lords. You have been merciful unto us. You have been gracious unto us. We have seen your glory all through the week. You have guided us. You have protected us in our daily activities. Here we come, Jesus, as we bow down our heads, giving thanks unto you, Jesus. We are sinners. We have gone short for your glory. But since you are merciful, Father, we are asking for forgiveness to cleanse our trespasses and our iniquities. Be with us, Jesus Christ. And to this day, I dedicate unto you. May your Holy Spirit help us, guide us, and when we see this day a successful day, we'll glorify your name, since you are worthy and wonderful. It's through Jesus' name I do pray, trust and believe. Amen. Basi kwa kuwa mahubiri ya vijana huwa sana sana tuna base na vijana, na kuna jambo moja nataka kuzungumzia kwa sisi vijana nikiwa wa kwanza before ifike kwa wengine, kwa sababu kama hautakuwa wa kwanza utakuwa umejitenga na wewe ni kijana, siko mzee, bado ni kijana. Ya, kwa ni ya vijana, basi naomba msomaji huko huko ashamed to call them brothers. Inasema hakuona haya kuita ndugu zake. Basi ni nani huyu mwenye hakuona haya kuita sisi ndugu zake? Na kumefika Ibrania 2:11
Amen. Inasema
inasema
akisema, nitalihubiri jina lako.
akisema ha?
Akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa.
Hiyo ni Hebrews 11. Hiyo 11 ndio. Chapter 2 verse 11.
Amen. Inasema, maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watatoka kwa mmoja.
Inasema ndio
Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake.
hapa tunaona mwenye alitakaswa na waliotakaswa kwa ajili yake wametoka kwa uzao mmoja, na wanasema akimalizia haoni haya kuitwa kuwaita ndugu zake, kwa sababu huyu tuangalie mfano, tunaona Yesu alipokuwa kule mbinguni, yeye alikuwa yuabudiwa na malaika, lakini hakuona haya kuangalia venye binadamu ameenda kwa dhambi, ameanguka, akaamua aje kuvaa mwili wa kibinadamu ili kwa ajili ya nani? Amkomboe mwanadamu. Hakuona haya, kwa sababu hii si kawaida. Unapata kule alikuwa ni mtu mkubwa, lakini aliposhuka akawa mdogo. Tunakuwa alizaliwa katika zizi la ng'ombe, akizingirwa na ng'ombe, na kule mbinguni alikuwa anazingirwa na malaika. Hakuona hiyo haya ya kuitwa ndugu, wa kusema yeye ni ndugu yetu. Hapo hapo Waebrania nataka tuende 10:33 tuone inasemaje. Anzia 32 hiyo 10.
Amen.
Nasema, lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlikwisha kutiwa nuru, mlistahili mashindano makubwa ya maumivu.
Inasema Ndio. 33.
Pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo.
Ndio.
Maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo. Tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo.
Haleluya. Anasema but recall the former. Tunaomba tukumbuke wale wazee wa zamani walipokuwa wamekombolewa na huyu Yesu. Ilikuwa ni ngumu kwa sababu tunapata mpaka Mtume Paulo chenye alitendewa. Mitume wengine hadi walikatwa kichwa kwa sababu ya kuproclaim hili jina la Yesu Kristo. Lakini akaendelea akasema, you joyfully accepted the plunder of your poverty, since you knew that yourself had a better possession and abiding men. Unajua kuwa si hapa duniani peke yake, unajua kuwa mbinguni wametengewa ahadi yao, ahadi yao.
Amen.
Basi hawa wazee wenye waling'ang'ana, hata tuangalie mfano wa mzee mmoja mwenye hakuona haya akasema basi hata pia mimi niitwe na ndugu zangu ama niwe na ndugu zangu. Kwani hapo nani? Tuangalie Musa. Hiyo imefika 10. Nenda chapter 11 verse, akiitwa mwana wa binti Farao, akiwa anamiliki, hata alikuwa amepewa cheo pale Misri, kwa yeye ndiye alikuwa mkubwa, lakini ikafika a point akasema siwezi angalia wenzangu wakiteseka na mimi huku nala asali, wenzangu kila asubuhi. Hebu nisomee hapo 24.
Amen. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima, akakataa kuitwa mwana wa binti Farao.
Ndio. Ndio.
Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
Haleluya. Akaona heri apate mateso na wana wa Mungu kuliko kujifurahisha kule mtume Farao, kwa sababu yeye alikuwa amepewa cheo. Hebu endelea mpaka 26.
Amen. Akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Kwa imani ikatoka Misri. Usiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahili kama amwonaye yeye asionekana. Kwa imani akaifanya Pasaka na kula kunyunyiza damu, ili yule mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao.
Amen.
Amen.
Hapa tunaona kuwa Biblia inasema raha kwa sababu kwa binti Farao ilikuwa ni umuhimu kwake, kwa sababu tunapata mpaka yule ndugu yake mwenye alikuwa anamuita ndugu yake wa Kifarao, yule mtoto wa Farao, tunapata hao ndio walikuwa wanacheza naye, na tunapata yeye alikuwa na cheo hata kushinda yule mtoto wa Farao. Hiyo inapatikana katika Acts. Hebu nisomee ama nitaisoma. Acts Egyptians, and he was mighty in his word and deed. Alikuwa mkubwa pale Israeli, pale Misri alikuwa mkubwa. Alipofika yule mtu mkubwa akasema haistahili wale wenzangu wa Israeli wenye wanaitwa kwa jina la baba mwenye ni Ibrahimu, mwenye ni Isaka na Yakobo, akasema nitaacha hizi mali zote, acha basi kama nikuteseka niteseke. Na huwa si rahisi kwa sahihi, ulimwengu wa sahihi si rahisi. Ile kitambo walikuwa wanauawa, lakini kwa sahihi tunapata bali uko chini ati yule ni Kristo. Wanaanza kukucheka eti yule ni Kristo. Unapata mpaka mwenyewe unasema unafeel ile aibu, unaona hata next time ukienda mahali huwezi jitambulisha kweli ni Mkristo, kwa sababu utaona pia wataanza kukucheka eti yule ni Mkristo yule. Ukweli ama si rahisi kwa wakati huu. Kitambo walikuwa wanauawa, lakini sasa hivi tunapata tuna ile fear kuwa basi watasemaje? Ndio Kristo anasema haya, hakuwa na aibu ya kuja kusema basi hawa ni ndugu zangu, ya ni wenye dhambi, lakini bado akasema ni ndugu zangu. Basi pia sisi nasi tunafaa kusema Ni wenye dhambi, lakini basi tunaye ndugu yetu mkubwa ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Si tushangilie kwa tunaye, na tuseme kuwa hakika mimi ni Mkristo, hakika acha nibaki kuwa Mkristo, lakini itaishia tu hapo. Kila mmoja anajua itaishia tu hapo, kwa sababu ni vitu vingi mwanadamu anaweza kupata nazo, anajua weak point yako, anakupatia na hapo, na tunapata kwa unaanza kufikiri basi nitafanya nini, unaanza kurudi nyuma. Hivyo ndio watu wanaanguka katika Kikristo, kwa sababu unapata umeenda mahali wanakwambia tena, kwa sababu ile unafikiria basi nitaonekanaje ama watu watasemaje, unaanza kwa haufati ama hautendi sawa sawa na yale mapenzi ya Mungu. Basi hii kuwa not ashamed to be called brother with Jesus ina umuhimu gani kwetu? Ama ni mazuri yapi yenye tunapotangaza hili neno la Mungu kila mtaa hapa Likoni, kuwa mimi ni Mkristo na Yesu ni Bwana, basi ina umuhimu gani kwetu sisi kwa maisha yetu?
Amen.
Nataka utembee Mathayo. Sina Kiswahili.
Matthew 10.
Matthew 10:32 na 33, hizo verse mbili. Ni muhimu gani tunaposema basi huyu Kristo amenikomboa, ama kusema mimi ni Mkristo katika ile eneo lenye nakaa, shule, ile mtaa, ile haya lenye utaliondoa na kusema hata waseme, hata waniambie kila kitu, lakini mimi nitabaki kwa Mkristo. Basi na muhimu gani? Tusome Mathayo.
Amen.
Tunasema
Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni.
hiyo ndio ya kwanza. Anasema yoyote atakayenikiri ukifika, ya anasema yenyewe ulisema Bwana Bwana, na hakika ulikuwa unasema Bwana ya hakika umepata nafasi katika 33 tunasemaje?
Amen. Amen. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni.
Haleluya. Ya kwanza amesema yule mwenye atanikiri na kunikana, ya nimekombolewa na damu ya mwana Yesu Kristo na mimi ni wa Yesu. Basi hakika anasema ukienda kule mbinguni siku ya mwisho parapanda zinapolia, atasema huyu alikuwa mmoja wetu. Lakini ile siku utakuwa aibu ya kusema mimi ni Kristo, kwa sababu Petero alikuwa mtihani, tukaambiwa wewe utanikana mara tatu kabla jogoo liwike. Na tunaona kwa tulikuwa tunamuona alikataa, akasema hapana, anawadanganya huyu, hapana. Na at the end tunaona kwa Petro alilia kwa sababu ya kumkana, lakini uzuri aliomba msamaha. Pia sisi bado tunaona nafasi, the grace period bado tuko nayo.
Amen.
Tumekana mara nyingi, lakini bado Kristo ametupa muda tumshuhudie kwa wote, hata kila mmoja mtaani ajue umekombolewa na huyu Yesu. Basi hiyo ilikuwa muhimu wa kwanza kuitwa Yesu kuniita mimi ndugu yake. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Nataka nisomee ya pili. Angalia 8, Timotheo wa pili 1:8. Mwenye ako haraka kufungua msaidie. Timotheo wa pili 1 nisomee 8 alafu uruke usome 12.
Amen. Basi usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie na mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili.
Ndio. Ndio. 12 yasemaje?
Amen. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye aliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka maana kwake hata siku ile.
Ndio. Ndio. Haleluya.
Amen.
Hapa tunaona kwa si rahisi.
Anasema tuvumilie, kwa sababu ile ahadi Mungu ako nayo mbinguni ni kubwa. Vumilie, hata wakucheke, hata wakwambie maneno yote ya kukejeli, hata wakwambie, lakini ufanye nini? Haleluya. Yeah, hiyo ni ya pili. Anatuambia, anatupa ile word of encouragement, anasema basi stahimilini, kwa sababu Paulo na mtume Yohana haikuwa rahisi kwao. Tunapata yeye hata alikimbia, alikuwa anakula locust huko mwituni kwa sababu ya nini? Jina la Yesu. Na pia walipompata bado walimpiga kwa mawe. Hebu fikiria hiyo, kwa sababu pia kusema wewe ni wa Yesu, watu wanakutafuta huku na huku mpaka akapiga. Haikuwa rahisi. Na hiyo ilikuwa ya pili. Nataka unisomee ya tatu. Hebrews 13 verse 12 mpaka 15.
Amen. Kwa ajili hii Yesu naye, ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe, aliteswa nje ya lango.
Ndio. Ndio.
Basi na tutoke tumwendee nje ya kambi, tukichukua shutumu lake.
Ndio. Ndio.
Maana hapa hatuna mji udumuo, bali twaufuata ule ujao.
Haleluya.
Amen.
Anasema muo. Na ni kweli, ni mapito tutapita. Ni tuwasafiri. Tuwasafiri. Anasema Yesu alitoka nje ya lango na Yesu amenikomboa. Kwa kuwa Yesu anaweza. Kwa kuwa Yesu ndio tegemeo, ndio tumaini. Haleluya.
Amen.
Usione haya. Mwambie yule kakako, mwambie yule babako, mamako, mwambie huyu Yesu ana uwezo. Mwambie huyu Yesu ananikomboa. Kwa sababu kama yeye alitoka mbinguni kwa ajili yetu, mbona sisi nasi tusitoke kwa ajili yetu?
Amen.
Mambo mazuri kwa vijana, lakini unapata hii sometimes huwa inakuwa tricky. Unapata unaangalia Tanzania eti unajua bro, ya yenyewe wewe ni kijana miaka 3, lakini huyu Yesu ni pendo, Yesu ni amani. Unafikiria anaweza nitia ngoto, lakini Kristo anasema tuvumilie yao yote, hata kutie ngoto. Ile Yesu ukimpata, Roho wa Mungu atakusaidia kwa sababu hebu malizia 12.
Amen. Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake.
Ndio. Ndio.
Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu.
Ile amekutia ngoto, next time ukienda Roho wa Mungu atakuwa nayo. Hata kutia ngoto, atakwambia wewe unanisumbua. Unaona? Hajakutia ngoto, amekwambia wewe unanisumbua. Kumaanisha ukiendelea kuongea atatulia kwa sababu umesema wewe unanisumbua, lakini ukiendelea kuongea atatulia na atakusikiza kwa sababu Roho wa Mungu amekusaidia. Nataka mbio mbio. Hiyo hiyo.
Amen.
Ndio.
Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu.
Ndio. Ndio. Haleluya.
Amen.
Amesema tunapo tulikuwa na wale makuhani ambao walikuwa wanatembea na ile tenti, si ndio? Lakini sisi tunaambiwa tunaye kuhani mkuu mwenye ameingia mbinguni patakatifu kwa patakatifu. Mbona tusiwe na hiyo courage ya kuwa hata nimwendee, hata nimwambie kuwa Yesu nampenda? Mbona tusiwe na hiyo? Hata tumwendee tumwambie kuwa Yesu ni pendo, Yesu ni amani, Yesu ni uzima. Kwa sababu hata kwa Mathayo anakiri anasema ndi njia. Mbona usiende ukamkiri wale marafiki zako kule shule? Najua watakuchekelea, lakini vumilia. Nimalizie na hiyo hiyo kuja.
Amen.
Ndio.
Na mlishike sana ungamo la tumaini letu, lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Ndio. Haleluya.
Amen.
Aliyang'ang'ania ile siku utatangaza hata mbinguni atakutangaza kuwa wewe mshindi pamoja na
Amen.
kwa sababu yale mateso alipitia ilikuwa kama mfano kutuonyesha Sisi kwa kupitia hizo shida, kwa sababu alipitia shida nyingi, alichapwa mijeledi, akavishwa taji ya miiba, akadungwa mkuki, akaenda at the next time akakufa, but tunaambiwa alifufuka. Kumaanisha pia sisi wanapotugota, wanapotutukana, wanapotusemea yale maneno ya kukejeli, but tunapomproclaim Yesu Bwana tumaini, tegemeo na uzima wa milele, tutakufa lakini tutakuwa na ile tumaini ya kuwa anaporudi mara pili, parapanda inapolia, sisi tutakuwa wa kwanza kufufuka pamoja naye. Haleluya! Sisi tutakuwa wa kwanza kufufuka pamoja naye tukimlaki mawinguni, lakini inafaa Yesu anaweza. Hata ukaambia wale wengine nao Yesu ni mshindi, wapate kujua, usiwe na ile uoga, usiwe na ile haya. Yanza hapa Waswahili wanasema kama unataka huwezi ambia wenzako kama wewe mwenyewe hujajiambia, na pia huwezi enda kule na courage kama uko una courage. Kama huwezi simama na mimi hapa kanisani na tuonana kila Jumapili, Ijumaa, Jumatatu, Jumanne tuonana, lakini huwezi niambia kwa Yesu yanipenda. Je, ukienda kule ukimwambia yanipenda, sasa kufukuza na mawe itakuwa si rahisi. Vijana, najua kuna wengine hapa wakiambiwa kesho utasimama pale mbele, basi utuambie hata verse moja ya kuencourage, ama basi leo tunataka utuombee, unapata mimi siwezi. Ushaanza kushinda sasa, umesema siwezi kuomba tu, ama basi kutupa the word of encouragement. Tunapata kuna hii kikundi cha vijana, si ndio? Tumeenda pale nyuma, tunasema basi leo acha Esther tufungulie kwa ombi. Utaanza kusikia taanzaje? Shaanza kuwa na haya. Na Yesu hakuwa na haya kwa kule mbinguni, basi nitaanzaje? Mimi mwenye malaika wananiabudu, wananipigia magoti, niende kule kwa wenye dhambi, nitaanzaje? Hakusema. Alishuka, akateseka na bado akarudia utukufu wake. Na sisi kwa sababu yeye alikuwa example yetu, tunapo basi pia sisi tuenende na venye alienenda, ili pia sisi nasi turithi ule uzima milele. Yohana anasema 17:17 anasema sanctify by the name since your word is truth. Watakase kwa ile kweli, kwa maana neno lako ni kweli. Na hakika Biblia neno la kweli. Haleluya. Hata kama ni gumu aje, lakini ukienda na Biblia itakuwa rahisi. Ile the moment una Biblia, unatumaini kuwa naye Yesu mwenye ameniambia, amenipa ahadi kuwa basi na kumproclaim mbele ya watu, na malaika wa Mungu watakuwa miongoni mwako. Barikiwa wapendwa. Amen.
Asifiwe. Neno la Mungu limesema kama Yesu mwenyewe hakuwa na haya kushuka katika umbo la binadamu, wewe ni nani uonee haya huyu Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Kijana, mama, mzee, usionee haya kuieneza injili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usionee haya kueneza injili ya Yesu kila mahali, kwa mtu yeyote, awe Mkristo ama asiwe Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Na usitatizike kwa kuteseka kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote acha yaishe, lakini uzidi kueneza injili ya Yesu kuwa yeye ndiye kimbilio na tegemeo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa yeye anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Usionee haya wokovu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuangaliaje? Bwana Yesu asifiwe. Usiseme eti nikienda pale mbele kuna wengine wananipenda, wengine hawanipendi. Bwana Yesu asifiwe. Mtukuze Mungu wako kwa sababu ukisimama hapa unajua ni nini ambacho umefanya hapa. Bwana Yesu Sadaka.